Kiukweli mchezo una matokeo, mchezo una matokeo. Nadhani kwa sisi wengine tulipokuwepo pia maandalizi. Mimi niko Tuliani, mchezo wa ngumi ndio kwanza upo kule. Kwa hiyo kwa matokeo ya leo hawezi kunikatisha tamaa, maana mchezo wa ngumi nafahamu una matokeo. Kwa hiyo nimekubali matokeo yamesababisha nianze tena upya. Nitarudi ku training na siwezi kukata tamaa juu ya hili.
Pengine umesema sehemu ulioko si rafiki kwa mchezo wa ngumi, ndo kwanza unaanza. Kabla ya pambano, kipindi unagiwa kibarua hiki, ukuchukua hatua za mapema. Tunafahamu maeneo mengi kuna Ifakara, kuna Morogoro mjini ambako kunatoka mabondia wazuri. Ukuchukua hatua hiyo ya mapema ili mradi uweze kufanya mazoezi kikamilifu ili uje kumshinda mpinzani wako. Hali umesababisha ukaruhusu hadi umepoteza ndo uanze kuchukua hatua hizo.
Kiukweli mazoezi yamefanyika, nadhani ni changamoto ndogo ndogo, ila nimepata mwalimu amenipokea, kocha wangu Fadhili Kambi kutoka Dar es Salaam ameona nilichokifanya, na uhakika kupitia uwezo wa mwalimu ameona makosa niliyokosea na amenipokea, na ahidi atayafanyia kazi na nitarudi tena ulingoni, na waahidi wanatuliani, siwezi kuwaangusha tena.
Kwa hiyo inamaanisha hiki ambacho kimetokea ulikuwa unakitegemea kuwa utapoteza.
Hapana, mchezo una matokeo, mchezo una matokeo. Tukizungumza hilo, kina Kiduku wana treni na wanapigwa. Kwa hiyo siwezi kushangaa Kiangazi kupigwa. Siwezi kushangaa Kiangazi kupigwa, nitatreni na nitampiga tena mtu. Mchezo ni matokeo.
Baada ya hapa, kipi ambacho unawaambia mashabiki zako?
Kikubwa ninachowaambia mashabiki wangu siku zote, mtu wa kweli anajifunza kupitia makosa. Makosa haya yatanifunza na nitakuwa kama wanavyotaka niwe.